Na mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, leo ni tarehe 3 Oktoba ambapo inaadhimishwa siku ya wazee kwa mkoa wa Dar es Salaam ukijumuisha manispaa 5: Ilala, Kinondoni, Temeke, Kigamboni pamoja na Ubungo. Lakini kimataifa siku hii huadhimishwa tarehe 1 Oktoba ya kila mwaka, ambapo wazee duniani kote huungana na kuadhimisha siku yao, wazee wakitaka haki zao, wazee wakitaka watambulike katika jamii, wazee wakitaka na wao wapewe haki zote kama watu wengine wanavyopewa haki zao. Na maadhimisho hayo kwa mkoa wa Dar es Salaam yamefanyika katika kiwanja cha Mnazi Mmoja. Kama unavyoona, wazee wana furaha na wamekutana na viongozi wao katika kuadhimisha siku yao ya leo. Langu jina ni Latifa. Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyokuambia hapo awali, tuko katika viwanja vya Mnazi Mmoja tukiwa tunaadhimisha siku ya wazee duniani, lakini kwa mkoa wa Dar es Salaam imeamua kuifanya leo tarehe 3. Na hapa tuko na mwanamama naye ni anaadhimisha siku hii ya wazee duniani. Tunaweza kumuuliza maswali mawili matatu. Mama, jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Rukia Adam Chuma.
Unaionaje maadhimisho ya siku ya wazee duniani?
Nayaona yamefana sana, wazee kwa wingi wameitikia kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam.
Wakati mkuu wa wilaya anatoa hotuba yake ameongea suala zima la kuwa kuna msamaha wa matibabu kwa wazee. Je, hiyo kadi wewe unayo?
Hiyo kadi ninayo, ndiyo nimepewa.
Hiyo kadi unayo, mnapata huduma zote?
Hiyo kadi nimeipata leo, kwa kweli nilikuwa huko nyuma sina, lakini leo nimepewa.
Kwa hiyo umeipata leo. Alafu pia wamesema wanataka waanzishe mkakati wa kisheria ambapo sheria ya wazee nao itambulike kama ilivyo sheria ya mtoto, ilivyo sheria ya wanawake. Wewe kama mzee unatamani vitu gani viwepo kwenye sheria hiyo?
Hiyo sheria nilikuwa naomba wazee wasaidiwe sana, hasa kwenye matibabu. Kuna wengine wanaamika kwamba akienda hospitali hawapati madawa. Alafu wasaidie wazee kwa sababu hawajiwezi, wasaidie hata pension au hata kama inawezekana wajengee makazi kwa wale ambao hawana watu wa kuwahudumia. Hilo ningependa liwe hivyo.
Naam, na hayo ndo yake. Anatamani wazee wapewe pension, wazee wapewe huduma ya matibabu ambayo inaeleweka kwa sababu wengine hawajiwezi, na ndio maoni ya mwanamama hapa akielezea kuhusu vitu vipaumbele ambavyo wanataka viwe katika sheria hiyo. Tuko na mzee mwingine hapa, naye atatoa maoni yake kuhusu siku hii na vitu ambavyo serikali na asasi mbalimbali zimeweka kwa ajili ya kumtukuza mzee au kumwenzi mzee. Baba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Josephat Kilimila.
Baba, una kadi ya msamaha wa afya kwa mzee?
Ninayo, ndio.
Umeshawahi kuitumia hiyo kadi?
Nimewahi kuitumia.
Hiyo kadi unapata huduma zote au ina ukomo kwamba huduma nyingine hazipatikani kutokana na kadi hiyo?
Mimi kwa wastani wakati nakwenda kule hospitali naweza nikapata huduma zile ambazo nimezipeleka. Kwa mfano naenda pale napimwa kama kawaida. Lakini sasa ukienda pengine kwenye dawa kule unaweza kuambiwa kwamba dawa hakuna, uende ukatafute sehemu nyingine au kanunue dukani.
Unaiambia nini serikali kuhusu hizo kadi, labda kuzifanyia maboresho? Wewe unaiambia nini serikali kutokana na hizo kadi ambazo wamewapa?
Labda kitu cha kuambia serikali ni kwamba wajaribu kutuwekea kipaumbele kwanza tupate dawa, alafu na vipimo vyote vipatikane. Kwa mfano kama kule unaweza ukaenda kipimo labda unaambia kipimo cha kikubwa labda cha shilingi 100,000 200,000 hakuna, huwezi kupewa. Kwa hiyo unapewa tu vipimo vile vidogo vidogo. Labda watuboreshe zaidi kwenye mambo ya vipimo.
Mkuu wa wilaya wa Ilala leo amesema kwamba wana mkakati maalum kuanzisha sheria ya mzee kama ilivyo sheria ya mwanamke, sheria ya mtoto, na yenyewe iwe sheria rasmi. Wewe kama mzee unatamani vitu gani viwepo kwenye sheria hiyo?
Yaani kwa watoto.
Sheria, yani sheria ya mzee iwe ina vitu gani?
Sheria ya mzee kwa mfano kama sasa hivi kama anavyosema mkuu wetu wa nchi au wakuu wetu wa nchi waliopita ni kwamba na sisi tuwekewe sheria. Kwa mfano kama mtoto labda akutumikie wewe au akusaidie wewe kama ulivyokuwa unamtunza wewe wakati alikuwa mdogo, na yeye pia akutunze kwa sababu sasa hivi umeshakuwa mzee. Na serikali pia itilie kipaumbele sheria, itunge sheria nzuri ambayo ya kuweza kuwaboreshea maisha yao wazee.
Unalionaje swala hili la kwamba mzee anapozeeka anatakiwa aende sehemu ya wazee akaishi, na serikali ina sehemu hizo?
Unaliona ni swala zuri au jamii inaichukuliaje swala hili kwamba mtoto anamchukua mzee wake na anampeleka sehemu ya mzee akaishi?
Hilo swala la kwenda kwenye kambi ya wazee mimi huwa sikuliona kama lina mantiki mazuri, kwa sababu ina maana mzee anatoka nyumbani kwake, anaacha familia yake, anakwenda kukaa kwenye sehemu ambayo hana familia kule. Kwa hiyo naonelea kwamba hili swala la kuwasema labda wazee wapeleke kambini, hilo mimi huwa siliafiki, labda watafute njia nyingine.
Sana. Wazee wa Dar es Salaam safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilala, makatibu tawala wa wilaya yote ambao wako hapa, mwenyekiti wa baraza la wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, katibu wa baraza la wazee mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wote wa mabaraza ya wazee ndani ya wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, wadau wetu wakiongozwa na HelpAge pamoja na wadau wengine kutoka mabenki mbalimbali, wataalamu wetu wa afya ambao walikuwa wakitoa huduma hapa, waganga wakuu wote kutoka halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam, asalamu alaikum. Nimepewa jukumu dogo tu la kuweza kumkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi, kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilala. Lakini kabla sijamkaribisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa, basi nami nitoe pongezi sana kwenu wazee ambao mmeweza kujita. Jukumu langu ni dogo kuu kuweza kumkaribisha kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilala ili aweze kuongea na hadhira hii. Karibu sana Mheshimiwa kaimu mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Wazee Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Matimba, na katibu wa Baraza la Wazee Mkoa wa Dar es Salaam, makatibu wa Baraza la Wazee wilaya zote za Dar es Salaam, makatibu tawala wa wilaya zetu za mkoa wa Dar es Salaam, waganga wakuu wa manispaa za mkoa wa Dar es Salaam kwa maana ya manispaa zote zote tano, afisa ustawi wetu wa mkoa na maafisa ustawi wote ambao leo tuko hapa pamoja na wazee kuadhimisha siku hii ya wazee duniani, wadau tulioshirikiana pamoja kuandaa hafla hii, ndugu waandishi wa habari, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na hatimaye tumeweza kujumuika pamoja kuungana na dunia nzima katika kuadhimisha siku hii ya wazee duniani. Niwapongeze sana wazee wote kwa fursa hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Wanataka muone mgeni rasmi. Haya, wametoka wazee. Haya, wazee wa Dar es Salaam, niwapongeze sana kama ambavyo nimesema awali kwa kupata fursa hii ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha tukaweza kukutana hapa tukiwa wazima wa afya. Lakini kabla sijaanza kwa zoezi hili ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipata yeye mgeni rasmi na amenitaka mimi nimwakilishe kwenye shughuli hii muhimu. Kwa majina naitwa Murabizi Rudigija, kama ambavyo imetangulia kusema, mimi mkuu wa wilaya ya Ilala. Lakini niseme wazee wangu, mtakumbuka serikali yetu imekuwa ikiwathamini sana wazee na kuthamini mchango wao ambao wameweza kutoa kwa taifa hili. Kama mtakumbuka, wakati na Baada ya kupata uhuru, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika jitihada zake za kuhakikisha nchi hii inapata uhuru, aliwatumia sana wazee katika kufanikisha jitihada za nchi yetu kupata uhuru. Hongereni sana wazee wote ambao leo mko hapa. Na leo tuko hapa kama nilivyosema kwenye siku hii muhimu kuungana na wazee wote duniani kuadhimisha siku hii muhimu, na kauli mbiu yetu ni familia na jamii, tuwajibike kuwatunza wazee. Na leo katika hotuba mbalimbali ambazo zimetangulia, mmesikia waganga wakuu wa manispaa zetu pamoja na maafisa ustawi wa jamii wameeleza vizuri, na mimi naomba tu nisisitize kwamba katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, katika kuthamini mchango na jitihada ambazo zimefanywa na wazee wetu katika nchi hii, mkoa wetu wa Dar es Salaam umeweza kuunda mabaraza yapatayo 506 katika ngazi za mitaa, ngazi za kata, ngazi za manispaa na mkoa. Na kama alivyoeleza leo mwenyekiti wa baraza la mkoa, leo tutakuwepo hapa pia katika kuzindua mabaraza haya ambayo tayari yamesha. Lakini vile vile katika kuthamini mchango wa wazee katika nchi yetu, katika kipindi cha kuanzia mwezi wa 4 hadi mwezi wa 6 mwaka 2020, mkoa wetu wa Dar es Salaam umeweza kutumia kiasi cha fedha shilingi milioni 848,564,696.8 kwa ajili ya kugharamia matibabu kwa makundi mbalimbali yakiwemo wazee.
Tuko na mmoja ya waandaaji wa siku hii kwa huu mkoa wa Dar es Salaam ambao ni HelpAge. Baba, jina lako ni nani?
Naitwa Joseph Mbasha, ni meneja programu wa haki kwa wazee ndani ya shirika la HelpAge International.
HelpAge International, kama Watanzania hawaifahamu HelpAge International yenyewe hasa ilianza lini, inajishughulisha na nini na imefanya mara ngapi matukio kama haya?
HelpAge International ni shirika la kimataifa ambalo linafanya kazi katika nchi zaidi ya 150 na kwa hapa Tanzania tupo zaidi ya miaka 20 na tukijihusisha na masuala ya kutetea na kuenzi haki za wazee katika masuala ya kuhamasisha afya kwa wazee, ustawi wa wazee, ulinzi shirikishi, lakini pia katika kuhakikisha kwamba usalama wa wazee katika kuongezea kipato unazingatiwa. Lakini kwa sehemu kubwa sana tunajihusisha na mabadiliko ya kuhamasisha mabadiliko ya kisera na mipango ya serikali ili iweze kuwa jumuishi kwa kuhakikisha kwamba wazee wanakuwa ni sehemu ya mipango hiyo na wanapewa kipaumbele kinachostahili.
Kwa mkoa wa Dar es Salaam leo ndio mara ya kwanza kufanyika tukio hili kama walivyoeleza mkuu wa wilaya ya Ilala amesema Dar es Salaam leo ameazimisha kwa mara ya kwanza. Unaonaje uitikio wa wazee au mlifanya mbinu zipi kuwafikia wazee na wakafika hapa kuadhimisha siku yao ya leo?
Kwanza nirekebishe, kwa Dar es Salaam sio mara ya kwanza, ila ni mara ya kwanza ikiadhimishwa na ikiongozwa na mabaraza ya wazee. Ni mara ya kwanza tumekuwa na mfumo wa baraza ya wazee. Lakini sisi kama shirika tumekuwa tukiadhimisha siku hii ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na nadhani hii ni mara ya tano ambayo ikijumuisha wazee kutoka maeneo mbalimbali. Lakini kwa mara ya kwanza yameadhimishwa yakiwa chini ya uratibu wa uongozi wa baraza ya wazee. Kwa hiyo kwa mwaka 2000 ndio mara ya kwanza wazee, mabaraza ya wazee ambayo yameundwa mwaka jana yameweza kusimamia zoezi hili.
Hayo mabaraza ya wazee, wazee wenyewe ndio wanakuwa viongozi au kuna watu ambao wanaongoza wazee katika mabaraza yao?
Wazee ndio viongozi, kwa maana kwa mujibu wa sera ya wazee inatambua uwepo wa muundo wa usimamizi wa wazee, na hiyo inaitwa ni baraza la wazee. Kwa hiyo baraza la wazee linajumuisha wazee wote, ni baraza linajumuisha wazee wote kuanzia umri wa miaka 60 na kuendelea, anakuwa ni mjumbe. Kwa hiyo ndani ya uongozi, ndani ya maeneo hayo wanajifanya uchaguzi, wanachaguana, na baada ya hapo ndio wanakuwa wakilishi. Na mabaraza haya yanaanzia ngazi ya kijiji, kitongoji, kata, wilaya na mpaka mikoa. Na tunavyoongea sasa hivi Tayari tunayo mikoa zaidi ya 120 tayari imeshaunda baraza ya wazee, mikoa zaidi ya 20 imeshaunda baraza ya wazee, na sasa tunangojea tu mikoa michache ambayo haijakamilika tuweze kuunda baraza la taifa.
Imetajwa mkakati wa kuwepo kwa sheria ya wazee kama ilivyo sheria ya watoto, sheria ya wanawake. Nyinyi kama HelpAge mngependekeza vitu gani viwepo katika sheria hiyo?
Asante. Kwanza shirika HelpAge tumekuwa sehemu ya karibu sana katika uratibu wa mchakato wa mabadiliko ya kisheria. Tulishiriki katika uandaaji wa sera na tumeshiriki pia katika uandaaji wa sheria, na tunafahamu kweli kuna jitihada zinafanyika, lakini tunadhani ni muhimu sana mchakato uweze kukamilika kwa haraka. Kama ulivyosikia, sera ya wazee iko tangu mwaka 2003. Ni zaidi ya miaka 19 kuelekea miaka 20 bado haijatungiwa sheria. Sasa ili sera iweze kutekelezwa ni lazima iwe na sheria. Kwa hiyo wito wetu wa kwanza ni kuhakikisha kwamba mchakato wa kuharakisha upatikanaji wa sheria uende kwa kasi kubwa inayostahili, lakini pia kuna masuala ya muhimu ambayo yanatakiwa kujitokeza. Mojawapo ni kama ambavyo wazee umewasikia wanaongelea, ni umuhimu wa kuwa na kipengele kinachohusiana na namna ambavyo wazee wanatakiwa kutunzwa. Kama ambavyo ni lazima mtoto anapozaliwa mzazi wake amtunze, basi ni vizuri pia na mzee anapokuwa amekuwa mtu mzima, basi wale ambao waliwatunza nao waweze kuchukua jukumu la kuwalinda. Lakini pia tuna swala la kipato ambalo limekuwa ni nani? Tunalo dhana ya kuhakikisha kwamba watu wanaolipwa pensheni watu waliofanya kufanya kazi peke yake. Lakini tunaelewa kwamba nchi yetu ni wakulima na wafanyakazi. Kwa hiyo mzee naye yote yule, regardless kwamba aliwahi kufanya kazi, hajawahi kufanya kazi katika sekta ya rasmi, basi na yeye inapofika wakati ule amechoka, basi kuweze kuwa na utaratibu wa kuweza kumwangalia ili aweze kupata kipato. Tuna mifano mingi tu katika ndani ya bara la Afrika, nchi nyingi zimeweza kutekeleza hilo, na majirani zetu ndani ya nchi ya Kenya, nchi ya Uganda, nchi na jirani zetu hapa Zanzibar, ndani ya jamhuri hii tayari wanatoa pensheni kwa wazee wote. Kwa hiyo hii ni tunajaribu kusema kwamba ni muhimu tuweze kufikiria namna ambavyo tunaweza tukahakikisha ustawi wa wazee kwa kuhakikisha pia uhakika wa kipato cha kila mwezi, kama ambavyo tunafahamu sasa kwamba mtu akishaishiwa nguvu basi anahitaji naye kuishi kama binadamu wengine.
Naam, nayo ni maoni ya mmoja wa mwakilishi kutoka shirika la HelpAge International akisema kuwa sheria inahitaji iingizwe sera ya kuwepo kwamba kama mzazi anavyomtunza mtoto wake, basi na mtoto ana wajibu wa kumtunza mzee wake hapo baadaye, baada ya mzazi yule kufikia umri ambao mtoto anahitaji kumtunza mzee wake.
Asante sana.